Mambo vipi washikaji zangu wa Tambuu Motors? Bwana, mimi nimekucha asubuhi nimekutana na habari nyingi sana kwenye mtandao, lakini ilo nikosha na kuniacha hoi ni ya ndugu yangu Mwemba. Mwemba amekuwa mjivuni mjivuni, muongo muongo sana. Mbega Mbega, hii jambo inabidi mimi nikushirikishe, nikupigie simu baada ya hapa tushauriane. Kwa nini masuperstar waongo waongo, yani waongo waongo, kwa nini jamani? Sasa Mwemba aliniambia nyumba yake iko wapi? Mwemba aliniambia nyumba yake iko Mbweni. Kumbe nyumba jirani yake kamuona iko Mbagala karibia na ligi Kigamboni. Sasa tatizo sio nyumba kuwa wapi. Tatizo hiyo hela alosema, oh, nyumba ya bilioni 4 hivi Mwemba. Kwani unawafanya Watanzania waone kujenga nyumba ni kazi? Kwa nini mimi ndo yaani mimi rafiki wangu, mimi rafiki yangu, ila tunagombanaga hapo tu kuwatisha Watanzania. Sasa nisikilize Watanzania, mimi nawaambia nyumba kama ya Mwemba, anaitwa Brighton Mwemba, Mwijaku nyinyi mnamjua. Nyumba ile ukiijenga, let's say labda Mbweni, Bunju Beach, hizo ni area ambazo zina thamani haizidi milioni 900, 900 mpaka 800 humo, 700, 900 haizidi, lakini kule kwake 450 tu. Mwemba, acha uongo bwana wewe.
Ya, bwana, hicho ni kitu ambacho amekizungumza Issa Tambuu, bosi wa Doto Magari, na amesema hivyo bwana ni kutokana na kile ambacho amekiona katika peji ya Mwijaku. Mwijaku bwana ameanza kupromote kuhusiana na nyumba yake, gorofa lake lingine. Anadai kwamba lipo, alikuwa anasema kwamba liko Mbweni, lakini wadau wanakuambia kwamba bwana liko Kigamboni huko. Na Mwijaku mwenyewe anasema kwamba ni gorofa la bilioni 4.3, lakini huku bwana kwa mujibu wa Issa Tambuu ambaye yeye pia huwaga anafanya hizo biashara za kujenga nyumba na kuuza, anadai kwamba bwana hilo gorofa la Mwijaku sio la gharama hiyo, ilizidi hata milioni 450. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Issa Tambuu bwana ameamua kumuumbua Mwijaku kuhusiana na kile ambacho alikizungumza au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia baada ya kuposti hiyo video Issa Tambuu hapa chini bwana ameweka caption inasomeka kwamba hivi kwa nini mnakuwa waongo waongo? Bwana wajivuni, mnawatisha watu waogope kujenga kwa nini lakini? Huyo ni Issa Tambuu ameandika hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba hapa kuna jumba lingine ameliposti hapa Issa Tambuu, amedai kwamba sasa kwamba nyumba kama hiyo ni kwamba ikiwa sehemu ya Mbweni au Bunju Beach au Ununio thamani yake inafika milioni 900. Sasa ya rafiki yake Doto bwana Mwemba ni kwamba yake itakuwa bei gani? Maana nasikia iko Mbagala karibuni na Kigamboni, ila yeye kama kawaida yake bwana ametuambia kwamba ni jumba la bilioni 4.3. Huyo ni Issa Tambuu amekuja kumuumbua Mwijaku. Umeona bwana eh? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Issa Tambuu bwana amemjia juu Mwijaku bwana, amemshushua, amemuumbua kuhusiana na nyumba yake anayodai mwenyewe Mwijaku kwamba ni jumba la bilioni 4.3. Naam, bwana mtazamaji, nadhani utakuwa unaelewa kwamba Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao utasema vitu vingi, lakini at the end of the day lazima uweke wazi kwamba Mwijaku ni hard working, yani ni mtu ambaye anajituma kweli kweli. Yani katika swala la kazi, huyu jamaa anafanya kazi, haangalii mtu usoni, haogopi kwamba eti watu watamchukuliaje, watu watamdharau, watampuuzia, hana aibu. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya sifa nzuri za Mwijaku. Ukiachana mambo mengine ya kidwanzi ambayo anafanyaga mitandaoni ambao watu wanaona kama vile jamaa anajichetua, lakini at the end of the day lazima ueleze kwamba Mwijaku bwana ni very hard working, na mwisho wa siku of course anapata pesa. Sasa basi, katika suala la kutengeneza fedha bwana Mwijaku na creativity ambayo yuko nayo katika suala zima la kutengeneza content ni kwamba at the end of the day bwana, matunda ndio hivyo kama hivyo, ni kwamba Mwijaku bwana anajenga majumba sio kawaida. Hivi karibuni tu nakumbuka kama ni mwaka jana mwishoni mwishoni aliintroduce site yake nyingine, na of course hakupoteza muda akaanza ujenzi na tayari ule ujenzi bwana umeshakamilika. Na kama kawaida bwana Mwijaku akishakamilisha jambo, kwa mara ya kwanza alikuwa very humble kujenga lile gorofa kule Kigamboni. Alikuwa very humble akafanya uzinduzi na kila kitu safi, lakini hii mara ya pili bwana gorofa hili lingine ambalo ni kubwa zaidi na lina space, ni kwamba bwana huku hajawa humble kabisa bwana, ameanza kuwajia juu watu anawachana kwamba bwana jengo lake lina thamani ya zaidi ya bilioni 4.3 za Kitanzania. Bwana anadai kwamba ni jumba la thamani kweli kweli.
Na amekuwa akiwatambia baadhi ya watu ambao ni wapinzani wake. Lakini pia ukiachana na hayo yote, at the end of the day Mwijaku bwana ametoa shukurani, ametoa dedication, yani ametoa pongezi, amewashukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu. Unaelewa eh? Yani Mwijaku bwana yeye mwenyewe ametoa support, ameshukuru kwa support ambayo amekuwa akiipata almost on a daily basis, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimpa madili, wamekuwa wakimpa ubalozi. Kuna makampuni ambayo amekuwa akirahisisha sana maisha ya Mwijaku na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amekuwa akikusanya pesa nyingi. Kwa hiyo sasa katika uzinduzi wa jengo lake bwana akawa anatoa shout out kwa kila mtu ambaye amekuwa naye Bennett kwa miaka yote hii, kwa kila mtu ambaye amekuwa akimsupport yeye Mwijaku kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So ni moja kati ya moment nzuri sana zinaonyesha kwamba jamaa pamoja na mafanikio ambayo anayoyapata anaonyesha appreciation kwa watu ambao wamekuwa wakimshika mikono. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi na ametoa shout out, ametoa pongezi kwa watu wengi mpaka kwa Diamond mwenyewe. Lakini pia vile vile kuhusiana na hii issue, tunafahamu kwamba jengo lake lile la mwanzo ambalo alilijenga Kigamboni alisema kwamba ni jumba la bilioni 1.3. Sasa this time around anasema kwamba hii nyumba yake nyingine sasa imevunja rekodi, anadai kwamba ni ya bilioni 4.3. Mwijaku bwana anakuambia kwamba jengo lake lingine hili nalo pia vile vile sio la kitoto, ni jengo la gharama kweli kweli, bilioni 4 zimelala hapo. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye Mwijaku ameenda kumuonyesha hili jengo mara tu baada ya kumaliza alikuwa ni mama yake mzazi. Kwa hiyo Mwijaku bwana alimpeleka mama yake kwanza akakague nyumba, ni jumba la ghorofa 2 juu, umeona bwana eh? Kwa hiyo bwana akampandisha, akamuingiza mamake ndani, akamuonyesha dining, sebule, vyumba, akampandisha juu, akamuonyesha chumba chake yeye mwenyewe Mwijaku, choo, balcony na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni momenti nzuri sana kuiona jinsi ambavyo Mwijaku alivyokuwa anamuonyesha mamake mjengo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Mwijaku amekuwa akimuelekeza mamake kwamba kuhusiana na swala la furniture bwana amepewa bure na moja kati ya kampuni ambazo anafanya nazo kazi. Kwa hiyo bwana furniture za Mwijaku kuanzia sebleni, dining na sehemu nyingine mbalimbali amepewa free, yani ni free boti, free of charge. Au bwana Mwijaku bwana amepewa furniture bure, lakini mjengo ndo hivyo amejenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli, watu ambao wanamsema wanamcheka Mwijaku kwamba ni chawa na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye mafanikio kama haya ndio sehemu ambazo Mwijaku anawanyamazisha. Yaani anawanyamazisha kimya wale wabaya wake ambao waga wanamponda. Sasa hivi sasa wanabaki tu mdomo wazi kwamba da bwana jamaa pamoja na kwamba anajichetua mitandaoni, lakini at the end of the day mambo ya maana kabisa anayofanya. Lakini pia nimekuelezea kwamba ISSA TAMBUU bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kila pale anapojisifia kwamba jengo lake ni la thamani na vitu vingine kama hivyo. ISSA TAMBUU bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kwamba ule mjengo bwana haufiki thamani hiyo anayoitaja yeye ya bilioni 4.3, hata milioni 450 ule mjengo mwenyewe ISSA TAMBUU anakwambia kwamba hauzidi. Na hii ni kutokana na kwamba huyu ISSA TAMBUU mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya biashara hizo za ujenzi wa nyumba na kuziuza.